Anaaibishwa. Mtu mwingine tu pastor amehubiri, amehubiri, amemaliza, amekaa chini. Mwingine tu kwa hiyo kanisa akasema, mkubwa wa hiyo kanisa akamzalilisha tu, akamwambia wewe vitu umehubiri umetoa duniani, si vya Mungu. Na watu wamekaa wamenyamaza. Wamama sasa wakasema hii vitu yote huyu jamaa anafundishanga ni vya uongo. Akaambiwa hapana, hii ya leo hii hapana, lakini ingine inakuanga sawa. So watu wanafutanga tu vyote ambao umefundisha, na ni ya leo tu ndio ilikuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kamoja tu kanafanya unaipika, hatutaki huyo mtu, hatutaki, hatutaki. Si hata unaonanga kwa serikali fulani tu akikosa kidogo unasikia kila mtu hamtaki, kila mmoja. Ni kitambo ndogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa nyumba kila mtu hawezi simama kivyake. Hata kwa nyumba mpaka tusikizane ndio tulale kwa hiyo kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Mtakosa kusikizana na mnalala tu pamoja, mnakula pamoja. Sivyo ndio iko kwa Injili. Mpaka tuelewane hapa ndani ndio tusonge mbele wote. Lakini kila mmoja akikaa huku, mwingine huku, si ni bora tu basi kila mtu afuate njia yake. Bwana Yesu asifiwe. So tuangalie katika hiyo ujumbe ni mzuri. Hata Yesu mwenyewe alisema mpaka mkubaliane ndio muende mbali. Hamwezi kubaliana na mnasema mnaenda mbali. Mtaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tukubaliane ndio tuende. Tusipokubaliana, hiyo inamaanisha kuna mchanganyiko mahali hapo. Kuna mmoja ako na hii msimamo, mwingine na hii, so hatuwezi songa mbali. Bwana Yesu asifiwe. So tuangalie sana mchanganyiko katika kanisa tunapofundisha, haswa sisi wafundishaji, sisi walimu wenyewe pia tunakaa chini tunachongana wenyewe kwa wenyewe bila kuhusisha washirika ndani. Kama kuna mahali huyu ameenda hii, unamwambia ndugu, hapa hii tunajua hii njia ni hii, hii yako umetoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akwambia nilijikuta tu but pole. Bwana Yesu asifiwe. So tuangaliane sana sisi walimu ambao tunaosimama kufundisha. Washirika wao watabaki tu kusikiza. Ikuwe mzuri ikuwe mbaya, wako tu hapo. Lakini sisi wenyewe walimu kwa walimu ndio unatoa, huyu jamaa leo bwana, hii yake hii ichaniingia. Bwana Yesu asifiwe. Haifai hivyo. Kwa hivyo tusimame kwa miguu zetu.